Siku ya leo tutazungumzia mashairi. Kipindi chetu cha leo kitaangazia juu ya ushairi. Kabla hatujapiga hatua katika kipindi hiki cha mashairi, ni lazima tuelewe kwanza shairi ni nini. Shairi ni mtungo wa kisanaa ambao una arudhi ama sheria ama kanuni zinazofuatwa na mshairi ili kuwasilisha ujumbe wake. Baada ya kuelewa shairi ni nini, kuna vipengee ambavyo tunafaa kutilia maanani wakati tunazungumzia sehemu ya ushairi ama mashairi. Vipengele hivi ni vya muhimu zaidi ndiposa tupate kuelewa shairi kwa kina. Kipengele cha kwanza ambacho tutakizungumzia siku ya leo, kuna mshororo. Wingi wa neno mshororo ni mishororo. Mshororo ni nini? Mshororo ni mstari mmoja mmoja katika kila ubeti wa shairi. Nitaonyesha mfano wa mshororo tukirejelea shairi letu, Dawa Hizi Dawa Gani? Ukiangalia katika shairi hili Dawa Hizi Dawa Gani, kuna mshororo wa kwanza hapa kuanzia kwa neno ndewe hadi neno nimalize. Huu ni mshororo wa kwanza. Ndewe zenu naziomba, ni yalumbe nimalize. Huo ni mshoro wa kwanza. Mshoro wa pili, kuanzia neno ninayo yatukumba, yanibidi niulize. Huo ni mshoro wa pili. Kwa hivyo mshororo ni mstari mmoja mmoja katika kila ubeti wa shairi. Kwa mfano shairi hili letu kuna mishororo mingapi katika kipande ama ubeti wa kwanza? Kuna mshoro wa kwanza, mshoro wa pili, mshoro wa tatu na mshoro wa nne. Kipengele cha pili ni ubeti. Ubeti wingi wake ni beti. Ubeti ni nini? Ubeti ni kifungu cha mshororo katika shairi. Wakati nazungumzia kifungu, nitarejelea ama nitazungumzia shairi hili la Dawa Hizi Dawa Gani. Hiki ni kifungu kimoja kuanzia neno ndewe hadi neno dawa. Hiki ni kifungu kimoja. Ukiangalia kuna nafasi imeachwa baina ya kifungu hiki cha kwanza na kifungu hiki cha pili. Kwa hivyo wakati kuna mshoro wa kwanza, mshoro wa pili, mshoro wa tatu, mshoro wa nne, mishoro hii minne ndio tunaita kifungu kimoja, na katika lugha ya kishairi ni ubeti. Kwa hivyo kuna ubeti wa kwanza, ubeti wa pili, ubeti wa kwanza huu, alafu kuna ubeti wa pili. Tukija kipengele cha tatu ni mizani. Mizani ni nini? Mizani ni silabi zinazotamkika katika shairi, na mara kwa mara utaulizwa swali tukirejelea mizani ni hivi. Pengine umeulizwa tueleze idadi kamili ya mizani tukirejelea mshororo wa kwanza, ubeti wa kwanza. Kwa mfano, ubeti wetu wa kwanza, mshororo wa kwanza ni huu: ndewe zenu naziomba, ni yalumbe nimalize. Kwa hivyo hapa, kwa sababu tunasema ni silabi zinazotamkika, tutaligawa neno hili ndewe. Kuna nde, we, ze, nu na Zi, o, mba, ni, ya, lu, mbe, ni, ma, li, ze. Hizo ni silabi ambazo tumezitamka, lakini sasa tunarejelea idadi kamili ya silabi hizo. Tutahesabu: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 na 16. Kwa hivyo tutasema ubeti wa kwanza, mshororo wa kwanza una mizani 16. Hapo tutakuwa tumezungumzia kipengele cha mizani. Wakati tunazungumzia mambo na kina, wingi wake ni vina. Vina ni silabi zinazopatikana hasa mahali ambapo kuna kikomo katika shairi. Kwa mfano, tukirejelea mshororo wa kwanza, kikomo chetu kinapatikana hapa mahali ambapo kuna neno naziomba. Mshororo wa pili, kikomo kinapatikana yatakumba. Tukirejelea mshororo wa tatu, na yalumba. Mshororo wa nne, gani, mahali kuna kiulizi gani. Kwa hivyo hapa tukirejelea vina, tutaligawa neno. Kwa mfano hili neno la kwanza hapa naziomba, tumeligawa naziomba, kina chetu hapa ni mba. Tukija hapa tutaligawa hili neno ya tu ku mba, kina chetu ni mba. Tukija mshoro wa tatu, neno letu pale ni na ya lu mba, kina chetu ni mba. Mshororo wa nne ni gani, tugawe ni ga ni, kina chetu ni ni. Kwa hivyo pale tutakuwa tumezungumzia vina vya awali ama vina vya kati ambavyo ni mba, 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 alafu ni. Hivi ni vina vya kati ama vina vya awali, tukirejelea ubeti wa kwanza kipande cha kwanza. Upande huu mwingine kuna neno nimalize, kuna nimalize, kina chetu ni ze. Sehemu ya pili ni ulize, ni ulize, kina ni ze. Endekeze, kuna e nde ke ze, kina ni ze. Zinavuruga, kuna zi na vuruga, kuna ga kama kina. Kwa hivyo pale tutakuwa tumezungumzia vina vya nje ama vina vya mwisho ambavyo ni ze, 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 ze na ga. Hapo tutakuwa tumezungumzia mambo na vina vya nje na vina vya mwisho. Kwa hivyo kipengele cha tano ni lazima tuelewe tofauti iliyoko kati ya malenga, manju na shara. Wakati nazungumzia malenga, malenga ni stadi wa kutunga shairi. Kazi yake ni utunzi peke. Tukija kwa manju, huyu naye ni stadi aliyebobea sehemu ya utunzi na vile vile kuimba ama kukariri shairi. Kwa hivyo ana uwezo wa kutunga Vile vile kuliimba shairi hilo. Shaha naye ni nani? Shaha huyu ni stadi ambaye ujuzi wake ni wa hali ya juu kuliko Manju na Malenga, yaani ana tajriba ya hali ya juu tukirejelea sehemu ya ushairi kuliko Manju na Malenga. Diwani. Mara kwa mara wanafunzi wakawa wanarejelea diwani. Hiki ni kitabu cha kuhifadhi mashairi na hasa mashairi ya mtu mmoja, pengine Malenga ama Manju ama Shaha. Hicho kitabu huitwa diwani. Baada ya kuzungumzia diwani, ni lazima pia tuelewe sehemu ya majina ya mishororo katika ubeti. Mshororo wa kwanza katika ubeti huitwa mwanzo. Mshororo wa pili katika ubeti huitwa mloto. Mshororo wa tatu katika ubeti huitwa mleo, na mshororo wa nne katika ubeti huitwa kibwagizo. Nitarejelea shairi letu dawa hizi dawa gani, ndiposa muelewe majina ya mishororo katika ubeti. Ndewe zenu naziomba ni yalumbe nimalize. Huu mshororo wa kwanza huitwa mwanzo. Mshororo huu wa pili huitwa mloto. Mshororo huu wa tatu huitwa mleo. Mshororo huu wa nne huitwa kibwagizo. Kuna wimbo ambao unatusaidia kukumbuka sehemu hii ya majina ya mishororo katika ubeti ambao huenda hivi: mwanzo, mloto, mleo, kibwagizo. Mwanzo, mloto, mleo, kibwagizo. Ukiutumia wimbo huo utakumbuka majina ya mishororo katika ubeti. Baada ya kushughulikia mambo na majina ya mishororo katika ubeti, tutazungumzia sehemu ya vipande katika shairi. Mara kwa mara wanafunzi shule za msingi huwa anashughulikia vipande vitatu vya shairi ambavyo ni ukwapi, utao na mwandamizi. Hivi ni vipande vitatu vya shairi tukirejelea shule za msingi. Kipande cha kwanza cha shairi huitwa ukwapi, cha pili utao, cha tatu mwandamizi. Tunarejelea shairi hili letu, dawa hizi dawa gani? Ukiangalia hapa kuna kikomo hapa, kuna kikomo hapa, kuna kikomo hapa, kuna kiulizi hapa. Hiki ni kipande cha kwanza. Hiki ni kipande cha kwanza. Hiki ni kipande cha pili. Kipande cha kwanza nimesema huitwa ukwapi. Hiki kipande huitwa ukwapi. Hiki cha pili huitwa utao. Na iwapo kuna cha tatu tutasema mwandamizi. Lakini kwa sababu ya kujifunza na vile vile kujitayarisha shule za upili, kipande cha nne katika lugha ya Kiswahili tukirejelea mashairi huitwa ukingo. Ukingo. Kuna wimbo ambao unatusaidia kukumbuka sehemu hii ya vipande katika sehemu ya ushairi ama mashairi. Huimbwa hivi: ukwapi utao mwandamizi, ukwapi Na imani tunaendelea vyema tukirejelea sehemu ya mashairi. Kipengee ambacho pia tunafaa kukishughulikia sehemu hii ya mashairi ni majina ya mishororo ama majina ya mshororo wa mwisho katika ubeti. Majina ya mshororo wa mwisho katika ubeti. Mshororo unaorudiwa rudiwa katika kila ubeti huitwa kibwagizo, kipokeo, mkarara, kiitikio ama takriri. Narejelea sehemu hiyo. Mshororo unaorudiwa rudiwa katika kila ubeti huitwa kibwagizo, kipokeo, mkarara, kiitikio ama takriri. Nitawapa mfano tukirejelea shairi letu hapa, dawa hizi dawa gani? Mshororo wa mwisho hapa, dawa hizi dawa gani? Akili zinavuruga. Huo ni ubeti wa kwanza. Ubeti wa pili, dawa hizi dawa gani? Akili zinavuruga. Mkiangalia ubeti mshororo huu wa mwisho katika ubeti wa kwanza na mshororo huu wa mwisho katika ubeti wa pili unafanana, maanake umerudiwa rudiwa. Kwa hivyo mshororo huu kwa sababu umerudiwa katika ubeti wa kwanza na vile vile katika ubeti wa pili, ndiposa unaitwa kibwagizo, kipokeo, mkarara, kiitikio ama takriri. Na ule ambao haujarudiwa rudiwa huitwa kituo, kikomo, kimalizio au kiishio. Mfano ni huu. Ubeti wetu wa kwanza, mshoro wa mwisho ni dawa hizi dawa gani? Akili zinavuruga. Tukija ubeti wa pili, mshoro wa mwisho uwe mwandani ananiambia shika hizi zamezeka. Basi ukiangalia pale utapata mshoro huu wa mwisho ubeti wa kwanza na mshoro wa mwisho ubeti wa pili haufanani, ndiposa tunasema unaitwa kituo, kikomo, kimalizio ama kiishio. Baada ya kuelewa sehemu hii ya majina ya mshororo wa mwisho katika ubeti, tutazungumzia uhuru wa mshairi. Wakati nazungumzia mambo na uhuru wa mshairi, kuna maneno mawili ambayo mnafaa kutilia maanani. Maneno haya ni inkisari na mazda. Huu ni uhuru wa mshairi. Wakati nazungumzia inkisari, huu ni ufupisho wa mishororo. Huu ni ufupisho wa mizani katika mshororo. Narejelea sehemu ya inkisari. Wakati nazungumzia inkisari, ni ufupisho wa mizani katika mshororo. Kwa mfano, shairi hili letu lina mishororo minne minne katika kila ubeti. Kwa hivyo hili ni shairi la tarbia, na shairi la tarbia lina sheria zake. Sheria ya kwanza, lazima liwe na mishororo minne minne la ubeti, na vile vile ni lazima liwe na mizani 16 katika kila mshororo. Kwa hivyo iwapo mshairi ametunga shairi lake, alafu mshororo wa kwanza una mizani 17, na ilhali shairi hili linahitaji liwe na mizani 16 katika kila mshororo, ana uhuru sasa wa kupunguza mizani hii 17, apunguze mizani ili apate 16. Nitarejelea shairi letu dawa hizi dawa gani. Ukiangalia mshororo wa tatu, ya maisha na ya lumba, yalo bora endekeze. Hili neno yalo limefupishwa.
Linafaa kuwa yaliyo, yaliyo, lakini amefupisha kwa kusema yalo. Hapa kuna mizani mingapi? Ya, ya moja, li mbili, yo tatu. Hapa kuna ya, kuna ya na lo, moja, mbili. Amefupisha, badala ya kuwa na mizani mitatu kuna mizani miwili, ndiposa apate idadi ya mizani inayohitajika, kwa sababu shairi hili ni la tarbia, inafaa liwe na mizani 16 katika kila mshororo. Kwa hivyo amefupisha neno hili yaliyo na kuandika yalo, ndiposa apate idadi inayostahiliki. Wakati nazungumzia kipengele hiki cha mazda, mazda ni urefushaji wa mizani katika shairi. Nitawapa mfano. Kwa mfano, mshairi anahitaji awe na mizani 16, lakini ametunga shairi lake, baada ya kuhesabu mizani amepata ana mizani 15. Ana uhuru wa kuongeza mizani ili apate 16. Nitawapa mfano tukirejelea kwa mfano neno Kiswahili. Neno Kiswahili. Kiswahili. Hili neno lina mizani mingapi kwa kawaida? Kuna ki, ki, swa, hi, li. Moja, mbili, tatu, nne. Kwa kawaida. Kwa hivyo pengine alitumia neno hili kwa kawaida akaandika neno Kiswahili akapata na mizani 15. Lakini anahitaji awe na mizani mingapi? 16. Kwa hivyo ana uhuru wa kuongeza mizani, aongeze i Kiswahili, tuwe na mizani mitano. Pale atakuwa ametumia uhuru wa kishairi ambao ni mazda. Kwa hivyo kwa ufupi, inkisari ni ufupisho wa mizani katika shairi na mazda ni urefushaji wa mizani katika shairi. Baada ya kuzungumzia mambo na uhuru, tutazungumzia aina ama bahari ya mashairi. Wakati nazungumzia sehemu hii ya bahari ama aina za mashairi, mnapaswa kuelewa shairi hutambuliwa ni la aina gani kurejelea idadi ya mishororo katika kila ubeti. Shairi la mshororo mmoja huitwaje?
No, mwalimu. Shairi la mshororo moja huitwa tathmina.
Tathmina. Tathmina.
Tathmina.
Tathmina.
Naam.
Tathmina. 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 Ehe. Hili na shairi la mshororo mmoja. Shairi la mshororo miwili tathnitha.
Tadnia. Nia.
Tathnia. La mishororo mitatu huitwa tathlitha.
Tadlidha.
Tathlitha. La mishororo minne huitwa tarbia. Tarbia. La mishororo mitano huitwa takhmisa. Takhmisa. La mishororo sita sita katika kila ubeti huitwa
Disa.
tasdisa. La mishororo saba saba katika kila ubeti huitwa tasbisa. Tasbisa. La mishororo minane minane katika kila ubeti huitwa themania.
Themania.
Themania. La mishororo tisa tisa katika kila ubeti huitwa thenini.
Thenini.
Penini. Alafu la mishororo kumi kumi katika kila ubeti huitwa ukumi ama ushuri. Kwa hivyo wakati tunazungumzia mambo na aina ama bahari ya mashairi, shairi la mshororo mmoja huitwa tathmina, la mishororo miwili miwili katika kila ubeti huitwa.